Unapoutazama utumishi wa umma wa Tanzania leo hii kidogo unachekesha. Japokuwa Tanzania imeongeza idadi kubwa ya wasomi kila nyanja, swali la kujiuliza ni moja tu: je, hali ya utumishi wa umma imekuwa na tija yoyote? Majibu ya swali hili la MwAnA kWeTu ndiyo yanayojenga makala haya siku ya leo. Kwa hali ya sasa ya Tanzania, kwa jicho la MwAnA kWeTu, anaona utumishi wa umma umezungukwa na misitu mikubwa miwili ambayo ni makaratasi na mifumo kadhaa ya teknolojia, ambapo utendaji kazi ule wa kikarani ndio umepamba moto. Tangu mkoloni wa Tanganyika walihangaika na makaratasi we hadi Tanganyika Tanzania, huku makaratasi yalishika hatamu. Mara baada ya miaka kadhaa, Tanzania imepokea mifumo ya teknolojia kadhaa. Sasa msitu mwingine umeingia bila Watanzania kukumbuka kuwa utaratibu wa kufanya kazi kwa Mwafrika ulikuwa wa vitendo zaidi. Mathalani, leo unaweza kumuuliza mtumishi swali hili: She Ustadhat, siku ya leo umefanya kipi kwa taaluma yako? Majibu mengi yanaweza kutolewa. Mwingine anaweza kukujibu, nimeandika dokezo A, nimeandika barua B, nimejaza katika mfumo C. Lakini ukitafuta kitu kilichofanyika katika ulimwengu wa ushahidi, katika ardhi hakuna kilichofanyika, ni patupu kabisa. Huu ukarani hauwezi kulikomboa taifa hili. Kama mtumishi ni mwalimu wa sekondari, afundishe basic mathematics, tumkute darasa che anafundisha matrix. Kama mtumishi Zedi ni bwana shamba, tumkute shamba Zedi analikagua namna mkulima wake alivyopanda mahindi yake kwa kutumia mstari na kuweka mbolea. Kama mtumishi Y ni bwana mifugo, tumkute anamkagua ng'ombe bwana P katika zizi lake kijiji F. Kama MwAnA kWeTu ni afisa habari, tumuone kuwa katika wiki ametuzalishia habari ngapi kwa ushahidi. Kama Musa ni mtendaji wa kijiji T, tumuone amefanya mikutano mingapi ya kuhimiza maendeleo kijijini na mikutano hiyo tuione inafanyika. Kama Dr. Grace Makwega ni daktari wa binadamu katika hospitali ya wilaya, je, kama yupo kazini wodini Februari 11, 2026, ukifika hospitalini unamkuta anatibu mgonjwa Zedi wodini.
Kwa hali ilivyo sasa ya mifumo na makaratasi, kila mmoja ni hodari wa ukarani. Hili linatupoteza. Mathalan, mtumishi A anakwenda likizo, kuna haja gani ya kuyajaza katika mifumo mambo mengi katika mifumo? Kuna haja gani ya kuandika barua tele? Kama kweli likizo ni haki ya mtumishi, ukarani na uwa ukaratasi na mifumo una maana gani? Bibi wewe unaenda likizo tarehe 1 mpaka tarehe 29, nenda likizo yako, hii ni haki yako. Hapa mambo yatakuwa mepesi. Hoja ya barua nyingi ukiuliza unaweza kupewa majibu. Hili linafanyika ili kuondoa hoja za mkaguzi wa ndani au mkaguzi wa nje. Mkaguzi wa ndani ni nani? Mkaguzi wa nje ni nani? Huu ndio ule ule ukarani ambapo mzungu anatupotezea muda kwa miaka kadhaa katika karatasi, na sasa tunaopoteza muda katika mifumo hii ya kidijitali. Swali ni je, huyu mkaguzi wa ndani na wa nje, kwani yeye hajui kuwa mtumishi A ana haki ya kwenda likizo muda fulani? Kwa nini isije jazwe karatasi moja tu mtumishi aweze kwenda likizo? Kwa nini kunakuwa na milolongo mirefu ya makarani wengi badala ya watu kufanya kazi zao walizosomea? Watu wamekuwa mabingwa wa kusaini makaratasi na nyaraka tu. Hili MwAnA kweTu anasema alikubaliki. Kwa hakika MwAnA kweTu anashauri Watanzania tuachane na ukarani, iwe katika karatasi, iwe katika mifumo. Hauna maana na hauwezi kulikomboa taifa letu.
Baby, don't listen to the things they say. Ain't that enough? Oh, I'm not a Casanova. I'm gonna be with you, girl, for the rest of my life. Baby, just wanna tell you I love you, baby. Ain't that enough? Oh, I'm not a Casanova. I'm gonna be with you, girl, for the rest of my life. So listen up.
Mzungu katuletea karatasi, tumehangaika nazo we miaka karibu karne nzima. Sasa bado tupo pale pale. Katuletea mfumo, sasa tunahangaika nayo we. Tanzania itahangaika nao karne tena nzima. Tunapoteza muda wa bure. Kila mmoja afanye kazi ya utaalamu wake ili maisha yawe mepesi. Tusipokuwa makini tunapoteza muda, tunapoteza karne nyingine kwa hii mifumo, wakati wenzetu wazungu wao wanatazama kile mtu anachokizalisha baada ya kazi kwa kukiona kwa macho na sio katika karatasi au mfumo. MwAnA kweTu huko. Kumbuka, ukarani hauwezi kuiondoa Tanzania katika umaskini. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.